Mwenyekiti, pia hii ya kuwapatia mikopo ya elimu ya juu, yani ku coordinate na Zanzibar Higher Education Students Loan Board kwa ajili ya wanafunzi wanaotoka kaya maskini kupata mikopo kwa urahisi kuliko wengine. Mtazamo wangu mimi ni ile tunaoita kurasimisha umaskini, hasa katika ulimwengu wa sasa hivi ambapo asilimia kubwa ya wale maskini ndio waliokuwa hawapati ajira. Yaani ukienda huko mitaani waliomaliza degree, wengine masters wengi. Sasa hapa mimi nadhani TASAF ifanye ushawishi hizi kaya maskini, watoto wanaotoka kwenye kaya maskini sio mkopo. Ikiwezekana wawe sponsored. Wakifika vile vigezo minimum vya kuingia vyuo vikuu, angalau wawe sponsored au iwe nusu ya mkopo badala ya kuwa mkopo kamili, kwa sababu ni kurasimisha ule umaskini. Anakuja kutafuta kibarua maisha yake yote, yeye anakuwa analipa ule mkopo tu. Kwa hiyo kama kweli tumekusudia kupunguza au kuondoa umaskini, watu kutoka kaya maskini, mimi nadhani ingekuwa busara ile mikopo iwe ni nusu, alikopa 100% analipa 50%. Tena ile sharti la kwamba akiajiriwa liwepo, kwa sababu zamani ilikuwa hivyo. Sisi tulipokuwa tunasoma tuliambiwa lazima uwe umeajiriwa within 5 years. Kama hukuajiriwa ndio umesamehewa wewe. Lakini sasa hivi unakuandama ule mkopo maisha yako yote.